Asante mjukuu. Nadhani mimi kama Mjaluo niko very disappointed juu ukweli tuseme Raila amefanya biashara na damu ya Wajaluo for long. For long. Raila amefanya biashara na damu ya Wajaluo for long yenye inastahili tuamke. Juzi Gen Zs walikuwa right kupigania haki yao juu hii cost of living ina affect kila mtu. Venye hii serikali inaumiza kila mtu. Lakini for Raila kuchukua advantage na kuweka watu wake kwa serikali hapo, mimi si support Wajaluo wenye wanasherekea. It is very selfish na watumii hawana utu. Watoto watu wamekufa ya bure, wamekufa kwa hii struggle. They are not talking about it, wanafikiria tumbo zao. Turudi kwa hawa watu wenye Raila ameleta kwa serikali. Joho, ni nini Joho analeta kwa serikali sasa yenye anataka kufanya yenye hakufanyia Mombasa akiwa gavana? Joho alimake Mombasa worse. Joho aliscare investors Mombasa. Joho inasemekana ukiwa Mombasa hapo chini ya Nyali Bridge kuna ukiwa hapo Nyali Bridge kuna Mombasa kuna ghorofa iko na floors karibu over 20 floors.
Weka mic off.
Joho alifrustrate mwenye hiyo ghorofa di jamaa akawacha ghorofa yake hivyo over 20 floors kama haijaisha. Juu Joho alikuwa anataka apewe floor ya juu, ati kama unajenga ghorofa lazima umpatie hiyo floor ya juu iwe ni yake. Ni nini Joho anaenda kuofa hii government? Twende kwa Mbadi. Mbadi hata watu wake wa nyumbani hawamtaki juu hakuperform akiwa MP. Alisimama akafail, akakuwa nominated. Ni nini Mbadi anaenda kufanya?
Yeah.
Turudi kwa Oparanya. Oparanya alijaribu Kakamega, acha nimpe credit. But saa hizi kwani hakuna mtu qualified mdogo mwenye anaweza ingia kwa hiyo position? Yaani Kenya hatuna tu watu qualified wenye wanaweza ingia kwa hizo positions. Ni lazima wazee wakuwe recycled. Sasa hii siasa ya ukabila ati ni watu wetu wako kwa serikali.
Baba yake.
Hii siasa ati watu wetu wako kwa serikali inastahili tuache. Juu Mbadi ya kufinance, kama kufinance atanilipia rent juu ya kufinance, ama bei ya vitu itanipungukia juu mimi ni Mjaluo. Hiyo siasa ya ukabila tuache. Mimi si support move ya ODM, si support move ya Raila.
Unasema nini?
By the ingekuwa ni maoni yangu, watu kama Babu, watu kama Sifuna, kukua ODM sasa inawachafua juu ODM imeonyesha inaweza kuwa very selfish.
Ah, nitakuja
Yenye wangekuwa watu wazuri wangejiondoa ODM, waanze movement yao na watu watawasupport. Thanks.
Okay, Calvo.
Unasema nini?
Mjukuu, pia mimi side yangu I'm a Luo, lakini I'm so disappointed.
Yes.
Upati unasema?
Nimekuwa each and every time nafuatana na Raila, ameshindanga, ameibiwa kura. So surprisingly after watu wamekufa nini, anaitwa kwa nini kusanitize government. So najiuliza maswali, ile server yenye alikuwa anatupigia kelele ifunguliwe, server ilikuwa tumbo yake na watu wake. Hmm? Ya pili, anataka kutuambia hakuibiwa kura, Ruto alishinda. Ya tatu, anataka kutuambia ile kelele alikuwa anatupigia tu amecapture judiciary, Ruto alisha release judiciary na parliament. In real sense amefanya hadi nikachukia Ojienda. Ama in Kisumu nikakuwa enemy wa Ojienda, nilikuwa simtaki, sitaki Jalango, sitaki wale wakina nani Ochanda.
For no reason.
Kumbe for no reason, kumbe it's like ni yeye, wale watu walimkimbilia, walikimbia wa kwanza kuingia huko before yeye. So yeye akitengeneza wrong, ye wrong zake ni right. But mi naona ukabila tukiweka kando because there is a certain narrative nilionanga during demonstration na mwenye alianza ku spread that propaganda alikuwa Robert Alai. Ati this thing is not for Luos. Ni Kikuyus ndio wanapiga Wakale wanataka kuingia kwa uongozi, na hizo zilikuwa ni propaganda because tukirudi nyuma saa hizi nimesikia vile Ray ameongea.
Yes.
Umejua mi I have nothing to benefit hata kama Mbadi amekuwa kwa treasury.
True.
Ndio ule nani Wandayi amechukua energy Mi hakuna kitu yenye ananisaidia nayo. Unaona, utapata ni watu wa kwao ndo wata benefit. Then nashindwa mbona wanaogopa military ikitake over, sijui fear yao ni gani. So walienda wakagang up. Hata jana vile nilimwona alienda kwa Jimmy Wanjigi, ule jamaa ni sell out. It's like alikuwa ameenda ku broke deal, aenda enjoy Jimmy, ati Jimmy utanipatia ngapi niende nikaongee na serikali siku harass, because huyu jamaa ni tumbocrat. Na sisi Wajaluo tukiamka na tuseme enough is enough, tumechoka na watu wa Odinga, bana tutasonga mbele. Hakuna development Kisumu, tusidanganyane, because tuna dance tune yake na hii dance tune ya mtu hakuna mapa tutaenda. Na in fact na support Ray, hata mimi side yangu nimeangalia mtu kama Babu mzee anaua political yake, ambitions zake au na Sifuna ni watu wengine wako vocal, watu wanawapenda, lakini wakikuwa wanataka kukunja mkia zao nyuma yao jamaa, sioni mapa wataenda. Then tukienda Western, ningekuwa naweza pata mtu kama huyu nani Malala, nilikuwa spendi Malala na already ndio wale watu wamemtoa kwa kukua SG wa UDA. Angekuwa mjanja angeshikana na wakina Natembeya na washikane na mayouth wala wakina Chesa Nyanza na waanze kukimbiza narrative ya mayouth waingie kwa serikali, tumechoka na hawa wazee, tufagie hii system. Sisi youth tuko na ile opportunity ya kutoa hizi manini hizi scraps za kitambo because tunajua ukirudi hata wewe mjukuu, najua unaweza kuwa na kompyuta na kompyuta ikishikwa na virus utaongeza software ama utaiformat yote ndio kompyuta irudi sawa.
Una format ndiye iende.
Sasa ina supposed to format hii system kutoka kwa Raila, Ruto, wale wakina Mudavadi, wakina hata hao wakina Kalonzo. Waende tu tupate tu watu wengine fresh wenye hatujui background zao vizuri, ati so and so amekuwa kwa serikali. Hao watu wenye wamefanya hao watu because mtu kama Raila ni mtu mwenye ana sanitize governments because hata maovu mingi ni ama 100%. Kuna maovu mingi zilifanyika kwa serikali ya Uhuru. Sisi tukaanza kudansi hiyo tune, ndio ule Baby Penda aliuliwa. Kuna kitu yote wamesaidia nao wale watu? Hakuna. Most of the people who are dying are Luos. Unaona? Alafu sisi Wajaluo pia tumeenda tumekaa chini na ile ujinga ati tunasema ati hii vita sijui ni ya Wakikuyu na Wakalenjin. Nothing like that bana. Maisha ikipanda ni sisi wote tunaumia. Eh? Ni sisi wote, haitachagua sijui nini. Ni sisi wote. Changes yenye wameleta pale bana, mi sioni. Umejua mtu kama tutasifu mtu kama nani huyu Mbadi. Mi nishaenda hiyo area ya hakuna kitu yenye amefanya. Na Mbadi asidhani
Hakuna hata barabara. Hakuna barabara.
na hizo accounts zake asidhani hizo CPA zake ata anaenda kufanya accounts kwa organization ama company. Hii ni country, unaona? So sisi Wajaluo tuamke, tuacheni ufala. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema.
Adereso.
Unanipata? Unanipata?
Kabisa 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 kabisa.
Mimi kwa side yangu, ile kitu ningependa kuongezea ni ya kwamba sisi Kenya, for us to move forward, tuache tribalism. Mimi napendanga agenda za Rao, lakini what happened yesterday did not please my heart, kwa sababu kitu ya kwanza mi nimeona mzee ni kama yeye, mimi nimeona mtu kama Babu angefaa kupewa mahali jana. Mimi nakwambia I come from a very small tribe. Mimi nilitoka one of the minorities. Hata kama sisi, unajua watu kama sisi we need representation. Na tukitaka representation we don't have to look at the tribal line. Tunataka a leader who can lead us to the right path. Lakini mambo ya kukua tu na interest, kwa sababu ukiangalia wanasiasa most of them they go with their interest. Kila mtu anataka kitu kwa sababu ya interest yake. Kwa sababu hata juzi nimeona Gen Z wamepigana wamepigana, lakini naona ni kama hata hiyo haikuwa na maana, kwa sababu we have lost a lot of young people. Lakini saa hizi ni kama walikuwa wanapigania ODM, ODM walipowekwa jana kila mahali, naona hiyo riot imeisha, kitu imeisha. Alafu tena penye jana hao watu wamechaguliwa, most of the people at the back of their mind wamekuja kufikiria, kwani ODM ni Wajaluo peke yake? Mimi kama from a minority ninajua Raila as my leader na napenda baba, sisemi simpendi, I love him so much. Na mimi nimeona mbaya jana, kwa sababu nimeona hata at least mtu kama Babu angepewa mahali. Mimi naona mtu kama Babu kina Sifuna, these young men can lead us to a very good place in Kenya. Lakini mimi nimeona hawa wasee wanataka tu kusukuma youth chini, na sisi youth pia ni wajinga. We should fight for our rights. Sisi youth ya Kenya tunakanyangwa juu ya kichwa kwa sababu ya selfish people. Na hata watu wa Nyanza, mimi na mimi sisi tunapenda nyinyi.
Hata nyinyi mkae mfungue macho muangalie, be focused. Ongezeni hawa wavulana, this young men kina Sifuna, hii kina Malala, hii group hii, we will support them from all over the country. Let us put this leadership, tupatie young people we can. Tuache kuogopa hawa wasee. Hawa wasee hawatujali, hawa wasee wanajali tumbo yao, familia yao na pesa yao na banks yao. They don't care about who we are. They only need us wakati wanataka tumwage damu, tupiganie hawa, akipata wakishiba, they forget about us. So mimi kama Mkenya, I love Kenya na sipendi mambo ya tribalism.
Hilo kweli.
I love kila mimi hata mahali niko mimi I am always proud Kenyan. Hata kama sisi hatukuwa kwa serikali, lakini ikifikanga wakati ya kura tunapiga, tukipiga kura they forget us. Sometimes hata tunakaa tunasema, why are we voting for these people? Kwani hata tunapiga kura kwa sababu nobody knows us. Lakini tukipewa nafasi we can really lead Kenya. Tunaweza kila kitu, everything is possible. Anyway, nisiongee mengi, mi napenda Kenya, tukae na undugu, tuheshimiane, lakini let us be focused. Ama ambayo wasee tusukumie ukuta, butu tuangalie huko. 2027 is not that very far. Now youth kama kina Babu, kina Sifuna, hiyo team na youth hata wakitengeneza chama yao na tu gang up behind them, we can win the race. Anyway, Mungu awabariki, Mungu aibariki Kenya na sina mengi ya kusema.
Yeah, exactly.
Asanteni kunipea nafasi. God bless Kenya.
Thank you Bwana G.
Unanisikia?
Kabisa.
Mjukuu vipi?
Poa sana bro.
Kitu ya kwanza mi wanakuadmire sana pale Jacaranda, mi hufuata mambo ya Jacaranda sana.
Thank you.
I love I love your thinking.
Thank you.
I love your thinking kwa sababu out of the many unajitokezanga peke yako hivi, and bro, you are a leader, man.
Thank you.
Kama mtu hajai kuambia, you can make a good leader. Yeah?
Thank you.
So usiogope, we need leaders like you, people who can speak their mind. Eh? Mtu mwenye anaweza toka kutoka kwa mob anatokelezea na idea yake tofauti and people will buy it.
Mm.
That's a person we call a leader. Kwa hivyo pia wewe jipange, kama tunachemsha hii wazee waende nyumbani, bro, we don't need, si lazima ukuwe na pesa ama nini, unanielewa?
Mm.
Si lazima mtu akuwe na pesa ama nini, as long as uko, wewe ni kiongozi na watu unaweza enda kujiuza.
Kabisa.
Gen Z, unajua hatuna haja na pesa ama nini ama nini, mi ni millennial but bro, siwezi kataa kukuvotia wewe na ninajua you are a leader, unanielewa? That's what we want. Hii Kenya mahali imefika bro, manze, yani mi nimekaa nakaanga hivi nafikiria Raila, nilikuwa yani namtambua Raila bana, lakini nimekuja ku identify Raila ni mtu ambaye amekuwa kitrade na damu ya Wajaluo, loyalty ya Wajaluo bana. Mimi ama half caste, mimi ni half caste ya Masai na Mkikuyu, unanielewa? So mimi sasa hata sina tribe bro, sina tribe. I really admire, kama kuna tribe wana admire sana ni Wajaluo because manze wakifocus ni hauwezi watoa pale, unanielewa? You guys are so bright.
Kabisa.
Mmekuwa mkipigania mwanaume ambaye, thanks heavens, I thank God, Mungu amefumbua Wakenya na hawa Gen Z manze, amefungua Wakenya macho. At least now unaweza sikia Mjaluo hata anaongea kwa forum kama hii na kusema, oh, tumekuja ku identify huyu mzee hakuwa na haja na sisi kabisa, ni tumbo yake yeye na yeye peke yake. Trust you me, this guy has never wanted to be a president. Bro, Raila hajaitaka kuwa president.
Hiyo ukweli ya mambo 100%.
You know? Raila yeye ni mwanabiashara bana. Eh? Yeye ni mtu wa kustrike deals. Mtu mwenye anachaguliwa kuwa president anachukua Jaluo wake vijana, twende kwa street. Vita vita. Watu wamekufa, ana strike deal. Nobody knows how many billions this guy anapeango ndio either join government. Nobody knows.
Anapotezea Kalonzo wakati.
Unataka kuniambia saizi Raila, let me ask you. Saizi Raila unataka kuniambia amejoin Ruto bure? Yeah? Nothing. Huyu jamaa amepocket billions and billions of money ambayo zinasaidia nani? Yeah? And kitu ingine, huyu jamaa hata haezi hata pea hawa vijana wa kwa Jacaranda wale huwa wanamtetea hata kuinua hata mmoja, eh? Hata kuinua hata mmoja tu isemekane Raila siku moja aliinua mmoja hivi.
Nothing like that.
Hata Nuru, hata Nuru
Hata huyu jamaa kutoa hata 20,000 kupea vijana wanunue hata chai. Hakuna. Hii pesa yote anapelekanga wapi bana?
G, hata juzi Nuru alikuwa anaombaomba, alikuwa anaombaomba ati mtoto amekwama hospitali.
Yeah? Nuru si ni Sudi, Sudi ndio niliona Sudi ni kama sio alikuwa anataka kumpatia deal. Like for real, you know me I follow so much. Sudi ndiye alikuwa na unaweza kuta huyo Mkalende atakuja kusaidia mtu kama huyo Okanga. Like for real. Yeah? Na amekuwa akitetea mwanaume kufa kupona, anafungwa, anapelekwa. Nadhani huyu jamaa amefinywa makende sana, sijui hata kama anaweza zaa bwana. Ni ile vita amepigania Raila. For what? Yeah? Nimetembea. Mi nimetembea, nimeenda Kisumu.
Unajua unajua nini Golden?
Eh.
Nur story yake ni ndefu. Nur kuna siku Oscar Sudi alimpigia simu
Mhm.
akasahau ya kwamba Raila Odinga ataenda kufanya kazi na Ruto. Yeye akamtukana Oscar Sudi tena vibaya zaidi. So sasa hivi ana realize ya kwamba angechukua ile pesa Oscar Sudi alikuwa anataka kumpea, kwa sababu hakujua ya kwamba siasa kwanza unaangalia maslahi yako binafsi. Yeye aliangalia maslahi ya Raila Odinga.
Siasa ni, ni merry go round bwana.
Yes.
Eh, lakini sasa at least mimi ile kitu nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba Wakenya wamefunguka macho, Wajaluo wamefunguka macho, makabila hizi zingine zote zimefunguka macho. Ile vita tunapigania Kenya ni hao mababe against wananchi maskini, kwa sababu wanapigania sana wananchi wote wakuwe maskini ndio tuwaabudu. Unanielewa? Ndio tuwaabudu. That's what they want because once you guys are poor, like what next? Itakuwa tu like mnapewa handouts nini, ni kuombaomba tu serikali saidia. You know, they wanna kill the whole middle class, warudi chini. So ile mimi vita yangu ama ile vita mimi ninaona tuko naye ni vita mbili peke yake, mbili peke yake. Yeah? Mjukuu, tuchukueni kura bana,
Yes.
watu wachukue kura,
Tuko nasimama mbunge.
watu wachukue kura.
Mm.
Haki ya Mungu, watu haki vijana, tuchukueni kura.
Itabidi tu
Hakuna vita yetu kwa 2027 na ingine hii ya pili
Yeah.
G, G, hata maombi yangu nataka pia maombi yangu nataka tutoe hii nini hii regime ya Odinga yote, wasikule chochote.
sijui itakuwa wapi. Yeah? Na kusikia Calvo. Aha.
Story na Odinga iende vile Moi ilienda, tutabaki hapo, tutakuwa safe kama Wajaluo.
Listen, mtu yote mtu yote ashaingia, mtu yote ashaichaguliwa kidogo tu bro, mtu yote ashaichaguliwa akaingia kwa parliament bro, aende nyumbani.
Haya, sawa.
Apart from mtu kama Babu, people who can think, kina Sifuna, hao watu wanafaa kujitoa kando na huyu Raila bana, yeah, ndio waweze kupata positions wakati wetu, yeah, because we need see atu, we need like brains kama hizo, alright. Hao tuwatoe, hao waingie, kina Babu wakiingia iko sawa, hakuna shida. So vita ya pili vyenye mimi ninaona ama let me finish first. Kuna point nimesahau. Tumechukua kura, tumeenda kwa debe. You guys, you know, mnajua mnadili na nani, sinaelewa watu wa kuiba kura throughout.
Tunajua
Okay, for example, mimi nataka kupeana tu example moja. Tumechukua kura na tumeenda tumepiga kura, tumepiga kura tuseme Seme ward, eh? Seme ward tunapiga kura na kulinda kura yetu. Tumepiga kura watu wangapi? Watu 500, yeah? Inahesabiwa pale tukiona na kuchukua ma screenshots and everything such that kura ikipostiwa iende tuseme national huko, we know that seme tulipiga kura kwa kiasi fulani. These guys hakuna mahali wataponyokea. Tumelinda kura yetu, tumejua seme imetokea mahali fulani, tumejua Kilgoris ilitokea mahali fulani, tumechagua mtu fulani. Sasa hakuna cha kusema sijui sawa, sijui zimefungwa ama nini ama nini. We have evidences, alright? Hapo hakuna venye wataiba kura zetu na tuta manage.
Sava ni tumbo ya mzee, Sava ni tumbo ya mzee.
Okay, angalia kidogo tu, tumewatoa wa jamaa.
Wacha nikaribishe. Wacha nikaribishe. Haya.
Nipate tu nimalizie bro. Tumetoa wale wa jamaa. Huyu jamaa ameiba kura. Tumeweka ma Gen Z, ma millennials, tumeweka ma MP wapya. Tuseme like 90% wameingia kwa parliament. Bro, hata huyu jamaa ibe kura. Si anapigwa vote of no confidence. Unanielewa? So kifo cha Ruto iko 2027. Yeah? Another thing, the last point, bro, we need to change this constitution. Si kuchange, we need to impose some new rules.
Hakuna venye mwanaume mmoja akona so much powers eti yeye kiti ya government. Yaani huyu jamaa anaingia kwa treasury na kutoa pesa vile anataka tu bana. Do you know like huyu jamaa anatumiwango like I don't know how many millions kwa State House on daily basis. How? Why? Who signs this money? Hii pesa ni ya Kenya government bana, si ya mtu mmoja. So we need to impose laws na kureduce powers of president. You know? Yeah, tu ni mtu wa PR pale hivyo na kupokea mshahara. Before you make a decision towards money, kwenda kuchukua loans, lazima uinvolve watu karibu 100 na kukuwe na signatories. Unanielewa chenye namaanisha? That way Kenya tutaenda mbele. So hiyo ndio mchango wangu na Mungu atujalie. Thank you for the time bro.
Thank you. Livia?
Yeah.
Livia vipi?
Niko na kitu ya kuongezea.
Ah, niko poa, niko poa, niko poa mjukuu. Ah,
Livia uko poa?
unanipata?
Haya, tunakupata.
Niko poa, niko poa.
Ehe.
Aya, sawa.
Na yako?
Mi ile kitu ya kwanza nimeshukuru vile watu wanaongea na vile wanajiexpress, but I will say that tunafaa kufundishana wale wako vijana vile wamejitokeza hivi. Kuna zile wanatumia all means kuwagawanya, wanatumia all kind of means kuwagawanya because wanajua wakishikana vijana they make over 50% of the population in Kenya, so they can do anything when they come together. So they are using all kinds of tactics kugawanya vijana. Unaona saa hii wameanza hii, unaona sasa kuna ile kugawanya, mnasikia wanasema ati sisi ni wa baba, sisi ni wa ODM, sisi ni wa Nyanza, sisi tuliachwa last time, saa hii tumeingia kwa serikali. Unajua sasa hiyo ndio lugha imeanza. They are supposed to be wise, wakuwe wise saa hii, wasigawanywe because right now inatumika hiyo ndio lugha sasa inajaribu kufanya kuinfiltrate ile organization yenye walikuwa nayo from the word go, because hiyo organization yenye walikuwa nayo from the word go hata wakiingia parliament saa hii haiko juu. Sasa unaona mtu anasema ati sijui ati baba akisema ndio tunafanya sisi, asiposema tunakaa. Na saa hiyo umelala njaa ama uko kwa nini room moja ama bed sitter ama uko wapi umelala njaa na wewe unapiga nduru hapa, siwezi kufanya nini? Mtoto wako ama wewe mwenyewe school fees imekuwa ngumu kulipa, but unaongea unasema. So whatever we are facing as Kenyans, wale wenye tuko chini is what is supposed to unite us, kwa sababu ukiangalia right now hata education inafanywa kuwa ngumu, ndio watu wakuwe wajinga wasijue ile kitu inaendelea. That is their major aim after driving us to poverty. Wanaongeza vitu wanafanya nini, so watu wakuwe poor ndio wakuwe beggars na wakiwainamia. So we are supposed to be wise, tunaangalia vitu kama hizo, we rebel. Vitu kama hizo zenye mtu anakupatia 200 already ulikuwa ushaona watu wanahaya wanatafuta goons au goons wenye walikuwa wanaletwa walikuwa wanapewa kakitu kadogo 1,000 ama 200 ama 500, wanakuja kuchapana na wenzao wale wanahangaika nao. Si unaona ile division, yani akili ndogo tu wanadividiwa. Sasa ukiona hao wenye walikuwa wanakuwa hired walikuwa youth, walikuwa vijana kama hao wenye walikuwa wanaandamana na wanapiga vijana wenzao. Ukiangalia hata hao kwa mapolisi wenye mnasema kuna vijana pia ndani yao, kuna youth wenye wako hapo ndani na wanatumika vibaya kupiga vijana wenzao, kwa sababu badala ya kukuja pamoja tupigane na ile adui yetu ambayo ni njaa, umaskini na kutumika vibaya na wanasiasa. Ile kitu ingine inakuja ni hii multipartyism. Hii kitu ilikuja, multipartyism ilikuja, tulikuwa tunafikiri imekuja kutukomboa ndio kukuwe na nini justice, kukuwe na Ile tuseme ina kama party ingine iko kwa opposition inaangalia vile government ina run ikisaidia wananchi kuwa defend.
Sawa.
But saa hii multipartyism imekuwa as good as tribalism. Ukiona saa hii kila tribe ni kama iko na chama yake na politicians wanatumia kama hiyo kugawanya wananchi. Unasikia sasa kama hii ni ya Wajaluo, hii ni ya Waluhya, hii ni ya Wakikuyu, hii ni wa vitu kama hizo. Hii multipartyism imekuwa imepoteza purpose yake kama vile ilianzishwa. Imeturn imekuwa kama ni tribal sasa. Alafu hakuna kitu inasaidia. Mi sioni kama multipartyism inasaidia. Instead inasaidia the few individuals wale wameform hiyo party to make more money na mwananchi wa huku chini anaendelea kuumia. Ukisema tu mi ni wa ODM, mi ni wa wapi na unaumia, eh? So wananchi wanafaa kufungua macho, wasigawanishwe. If we want to move forward, tusigawanishwe, tukuje pamoja so that we will live, have a better Kenya for us na watoto wetu wale wanakuja. Tunafaa kukuwa na better Kenya for them, hata kama sio sisi, lakini ile generation inakuja, tunafaa kufungua macho, tutoke kama vile walikuwa wameungana Gen Z na youth walikuwa wameungana from the word go. Wasiangalie ukabila, wasiangalie, waache hao kuna ile nini tofauti yenye tuko nao ni umaskini na matajiri. Kuna very few billionaires kama 20 billionaires and 50 million beggars. Amuoni kuna shida? Hmm? Amuoni kuna shida hapo? So tunafaa kusimama, tusikuwe beggars forever. We are supposed to stand up so that kukuwe na equality of resources zenye tunatoa kwa nchi yetu, tuweze wale watu wanatuongoza wakuwe accountable, hata wakitumia, unajua tukijiunga tukiwa wengi, tusipokuwa divided, ile kitu yenye wanatumia saa hii kutupiganisha ni divide, division wana divide. So we are supposed to be awake, tuangalie hiyo division inatokea wapi, we seal that, we come together and we fight for a better Kenya because we need a better country. We need a country that is respectable, country yenye iko na watu wenye wako leaders. Hatutaki kuwa na politicians wa kitu nini, tunataka kukuwa na leaders, wale watu wanajua wana lead watu, wale watu wako na humanity, wale watu wako na empathy. Usiangalie ati huyu ni mtu wangu ama ni unaangalia ni nini anafanyia nchi yako, ni nini anafanyia jamii, ni nini unajua, look at a person as an individual, not like as a tribe, not as a party. Ndio tutasonga mbele, not as how much that person owns. Mtu anakuja anawarushia pesa, mnamfuata mkinini, mkidhulumu wengine, na huyo mtu akishapata hiyo position anakudhulumu pia, wewe unaumia after kupiga nduru ukisema mtu wangu, mtu wangu. So we are supposed to remove that kind of division. Alafu kitu ingine nikimalizia, vijana wachukue kura. That is the only way we are going to vote. Wataleta wale viongozi wenye wanahitaji, wachukue kura. After all this yenye tunapitia, vijana wengi wameuawa sana, wengi wameumia sana, wengi wame drop out. Ukiangalia saa hii vile waliongeza hata fees za macampuses nini, students wengi wame drop juu wazazi wao hawawezi afford. Education imekuwa sasa for the rich also. Tunafaa kukataa mambo kama haya. As we continue kuendelea kupigana, hatuchoki. At the end of it tuchukue kura, vijana wachukue kura so that tulete wale leaders wenye tunaona wanaenda wanakuja kutulead namna gani. Tuache kuangaliana tukisema tukitaja majina ya watu, sijui Raila, sijui Uhuru, sijui Ruto. Hapana, hao watu wako huko wanakula vizuri, wanalala vizuri, they hawajui hata shida yenye watu mtu anapitia huku chini. Sisi wenyewe ndio tunapigana huku tena wanatupiganisha sisi wenyewe. Kwani sisi ni wajinga aje? Au wako sawa, alafu wanatupiganisha sisi maskini huku chini. Unachapa mwenzako, neighbor wako, huyu askari anainua hiyo rungu akiwa huko town, ni neighbor wa wale maskini huku chini, anakupiga na rungu jioni, anakuomba chumvi. Hiyo ni nini? Sawa, ni hayo tu kwa sasa.
Angalia bro, naomba tu munipatie sekunde moja tu, moja tu tafadhali. Mi kuna point moja ya muhimu sana nimesahau. Vile tunasema tukachukue kura, it's not enough. Unaona hii hasira yote tuko naye, kuna mtu anaongea background, sijui nani huyo.
Anaongea iko sawa.
Unaona hii hasira tuko nayo, unaona hii hasira yenye tuko nayo hii. Tafadhali mi naomba Wakenya, Gen Z, millennials, vijana wote tuipelekeni mashinani. Let's go do a thorough civic education. Unanielewa? We do a thorough civic education. Wewe ukuwa Kondele huko peleka, ukuwa umetoka sijui Samburu wapi, peleka civic education. Funza wenzako waelewe ni nini hii government inafanya. Such that by 2027 kila mtu atakuwa sharpened na anajua ni anaelekea wapi na kura yake atapeleka wapi. That's all. Yeah, asanteni.